Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo ninafungua akili zangu, mawazo yangu, moyo wangu, nikapate kupokea kile ambacho Bwana umeandaa kusema nami. Piga Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Piga tena Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Sijui kuna mtu mmoja na furaha mahali hapa. Sijui kuna mtu mmoja anashangilia uwepo wa Bwana mahali hapa. Hebu piga tena makofi ya shangwe na vigelegele siku ya leo. Natangaza leo ni siku yako ya ushindi kwa jina la Yesu. Natangaza leo ni siku yako kupokea muujiza kwa jina la Yesu. Leo ni siku yako ambayo mtu mmoja anakwenda kucheka mahali hapo kwa jina la Yesu. Leo ni siku ambayo kile chako kinakwenda kuondolewa kwa jina la Yesu. Maana mkono wa Bwana umeandaliwa kuonekana juu yako mchana wa leo. Maana mkono wa Bwana umeandaliwa kutenda kazi juu yako mchana wa leo. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena unaweza kuketi sasa kulipo. Tunasema ushindi katika Mungu, ushindi katika Mungu au mafanikio katika Mungu. Unaweza ukawa unatumia nguvu zako kupambana, lakini katika kupambana kwa baadhi ya maeneo nguvu zako zinaweza zikafika mwisho. Na nguvu na akili za kuweza kutafuta mambo katika maisha, lakini bado tunahitaji msaada katika ulimwengu wa leo utakaoweza kutuwezesha kuweza kushinda juu ya mambo hayo. Kuna watu wengine wamesoma pamoja na usomi wao kazi hawezi kupata. Kuna mtu mwingine ana PhD, ana degree, lakini hata kazi bado hawezi kupata. Lazima aingie kwa waganga wa kienyeji, achukue nyota za watu, achukue kibali, alafu akichanganya na vitu vyake, anapoingia ofisini kwamba kazi anapata, sio kwamba cheti chake kimemfanya apate, hapana, ila kuna nguvu katika ulimwengu wa roho iliyomwezesha yeye kuweza kupata kile ambacho anakihitaji kupata. Nami nakwambia mchana wa leo, ukihitaji kufanikiwa katika Mungu, yako mafanikio ambayo yanaweza kuonekana juu ya maisha yako. Ukihitaji kufanikiwa katika Mungu, weka nguvu ya kimungu ambayo ikiambatana na wewe inaweza kuleta matokeo na itakubadilisha na kuwa mtu mwingine. Yamkini unajiona kwamba una akili sana, hapana, lakini Mungu akiwepo ndani yako, akiambatanisha na uwezo ufahamu ulionao, kuna ushindi unakwenda kutokea usiokuwa kawaida, kuna maarifa yanakwenda kutokea usiokuwa kawaida, kuna ushindi unakwenda kuonekana usiokuwa kawaida, kuna mafanikio yanakwenda kuonekana usiokuwa kawaida.